Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna hii video ya mwanadada Hamisa Mobetto akiwa na Aziz Ki leo kwenye jambo ambalo lilikuwa likiendelea kwenye issue ya dili lao la CRDB. So Hamisa na Aziz Ki walikuwa pale kama ambavyo nawaona, pendeza kweli kweli. Hamisa bwana ndo nasikiaga zigo linaonekana hata kwenye Baibui, mtoto mashallah. Na hapa huyu hapa anasema kwamba ila anasema kabisa tunapendwa kuweka kwamba kabisa tunapendwa kuwekwa karibu, tupendwe tupewe na password za simu kama Aziz Ki anavyompa Hamisa. Hii akasema pia kwamba nimemuona baba harusi kwa mbali mtarajiwa. Baba harusi mtarajiwa tena jamani. Hii akasema pia kwamba kwa kweli mimi hawa watu tunawapenda sana. Kwa sababu kwamba nyie mnaweza kutupa ukaribu kama kwamba nyie mnaweza kutupa ukaribu kama hatuna hela. Manake huyu jamaa anauliza wanawake kwamba wanaweza wanawake wakawa na ukaribu na waume zao kama hawana pesa. Yakasema pia kwamba makalio jamani, makalio, kaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba mbona kama Rayvanny. Yeye akaja akasema kwamba mtupe attention jamani. Kwa sababu kwamba ndo kwanza mapenzi day 2. Nasubiri kidogo, kwamba tusubiri kidogo situpo. So huyu hapa anasema eti ndo kwanza mapenzi day 2. Tuendelee kusubiri. Huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa noma sana isee. Akasema kwamba mbona kama Aziz Ki anatawaliwa na mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba tatizo hamjawahi ona radha ya kupendwa. Mwanaume anampenda mwanamke sana na anamuheshimu sana. Ndio maana unaona kila kitu anasikilizana. Anasema kwamba tunaopendwa hivi tunajua radha yake. Ukiona hujawahi kufanyiwa hivi, basi hujui nini maana ya kusikilizwa. Na ujue kuwa hupendwi. Mwanaume akipenda waga anakuwa kama hajielewi.